The animosity that was here in the region.
Now, throughout 2025, traders across the country reported dwindling sales, with many struggling to keep their businesses afloat. As the year draws to a close, business owners
Iliyopo hapo mbeleni ilikuwa na mambo mingi ya kutufaidi sisi wafanyi biashara, lakini saa hii ukiangalia hata hawa SMEs ndio wako na mashida yale mengi kabisa kabisa kabisa, kwa maana ukiangalia saa hii license ndizo hizo ziko juu. Ukiangalia upande wa tax, hata upande wa serikali kuu ndio hizo zimeongezeka, hata watu wanashindwa watafanya namna gani.
Natarajia by next year mambo pengine serikali itatuangalia, lakini kwa wakati hii watu wamefinyika sana. Sasa wakati huu watu wanauliza, yani wanajiuliza kuhusu shule, kuhusu vile watapeleka watoto shule, lakini sio kununua vitu.
Vile serikali inapatia vijana, inapatia kina mama, na sisi wafanyabiashara pia watufikirie, tukue tukipewa maroon ile iko na riba ya chini, ndio tuweze kuinua biashara zetu. Kwa hivyo tunatarajia mwaka ambao unakuja serikali itatuangalia na biashara itakuwa mzuri.
Biashara ya matunda 2025 haijakuwa mzuri, si venye tumezoea. Kama ulikuwa unaleta stock, unaleta stock yako vizuri, lakini sale yako si venye ilikuanga, sale inakuwa iko chini. Kama ulikuwa unauza piece kama 3,000, unapata kuuza hiyo piece 3,000 imekuwa shida mingi, ni zenye una